Tofauti upo, kwa sababu ukiangalia kwanza ile ya kwanza, hiyo ya Kama Milima, hebu nenda tu ukasikilize, naomba msikilizaji ukaisikilize sio Mkono wa Mungu, Kama Milima. Ukisikiliza Kama Milima unaona kuna utofauti mkubwa sana sana, kwa sababu kwanza ile ukisikiliza vizuri nilipiga kama kwaya, yani kama kwaya kabisa. Hamna cha chorus moja, nilipiga chorus zote, yani wimbo mwanzo mwisho ni chorus. Alafu pia hii ya pili afadhali, kwa sababu nilikuwa kama ndo naamka.
Umekuja mjini kidogo na nini? Si ndio huko umefika mjini kidogo na nini? Si unajua ile ya kwanza bado ulikuwa bado bullshit.
Nadhani nilikuwa kama ndo naamka sasa. Kwa hiyo lakini pia huwezi kulinganisha na hii ya Umetenda Jambo.
Aha.
Utakuta kuna mapungufu fulani.
Unaonaje kazi yako hii sasa ambayo inakamilika, itakuwa na nyimbo ngapi na unadhani kwamba inaweza kukupeleka pale ambapo unatakiwa kwenda?
Kwa kweli albamu yangu hii ya Umetenda Jambo ina nyimbo 8. Lakini pia ina nyimbo ambazo zina mguso wa hali ya juu. Ni nyimbo ambayo ni albamu ambayo ni, yani sijawahi kusikia mtu ambaye amesikiliza hizi nyimbo za albamu hii hapo akabaki salama. Kwa kweli yani.
Yaani akisikiliza anabaki amebarikiwa.
Yaani ni album ambayo inagusa, inabariki sana zaidi ya unavyojua wewe.
Nimeona unapiga hatua na watu wengi wana comment kwamba kazi yako ni njema sana na watu wanakubali, na naona spidi ambayo unakwenda nayo ni kubwa sana. Spidi hii tutaikutia wapi sasa? Tuikutie wapi?
Kwa kweli hata mimi namshangaa Mungu, kwa kuwa jambo hili na maneno haya nilikuwa sijasikia hata mtu mmoja ananiambia, lakini kwa sasa hivi nayasikia kwa kweli yananitia moyo sana. Nadhani sina uhakika kwamba nitapunguza kufanya kazi ya Mungu. Spidi yangu ya kazi ya Mungu nadhani itaendelea, yani naongezeka zaidi ya kumtumikia Mungu.
Tutarajie lini sasa kazi yako kamilika, ama ni imekamilika sasa ama bado? Na tutarajie lini kusikia nini ambacho kinafuata?
Kazi yangu hii kwa audio iko tayari. Kwa audio iko tayari, lakini video bado nyimbo mbili. Video yake nadhani haijakamilika kabisa. Lakini soon tu nadhani nitaweka vizuri, kwa sababu tunajua tena na hizi huduma sasa hivi niko mkoani, niko Dar es Salaam. Kwa hiyo unakuta ukitaka kufanya video unastopisha, unaenda kwanza kwenye huduma. Kwa hiyo hicho ndio kinachostopisha hizo nyimbo zisiishe. Lakini nitakaporudi kutoka huku Kigoma nikienda kule Dar es Salaam nadhani nitaenda kukamilisha vizuri. Na nikitoka hapa nakuja Mwanza, mambo yatakaa vizuri zaidi zaidi kabisa.
Unazungumziaje sapoti ya watu ambao wako pamoja na wewe, waimbaji, maproducer na watu ambao kwa njia moja ama nyingine wanakuelekeza kutoka pale ulipo kwenda mbele?
Kwa kweli nawaambia kwamba Mungu awabariki sana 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 sana, na moyo huo waendelee nao kabisa, yani, kwa sababu wananitia moyo sana. Kuna mtu mmoja nilikutana naye siku moja wakati napiga album ya Mkono wa Mungu, akaniambia hivi, hapa hamna kitu ulichokifanya, hamna kabisa, hii nyimbo ya Mkono wa Mungu hamna, hamna, hamna. Ikawa kama inanivunja moyo, lakini nilichokifanya nilishindwa kuelewa kwamba huyu ni mwanadamu, natakiwa kumwangalia Mungu. Lakini hawa sasa hivi naona kama wananitia moyo kwa kweli, yani wananitia moyo. Nashukuru sana na Mungu awabariki sana sana sana. Pia waendelee tu kuniombea kwa maombi yao hayo.
Kitu cha mwisho ambacho ungependa kumwambia msikilizaji ambaye anasikiliza na yule ambaye atatazama kwenye YouTube na kwenye mitandao yote ya kijamii ambapo mahojiano haya yatawekwa ni kitu gani?
YouTube kwanza nilikuwa natamani na wengine, si YouTube hawaingiaji sana YouTube, watu wa Mungu. Unajua YouTube nyimbo nyingi watu wanarusha YouTube sana, lakini wengine hata hawaangalii yani. Lakini pia ukitaka mtu ili upate wimbo kwa haraka au uwe wa kwanza, subscribe channel yangu ya Happy Mlinga, alafu itakuwa ni nzuri zaidi, itakuwa fasta sana sana tu kwa kweli. YouTube naitwa Happy Mlinga, Instagram naitwa Happy Mlinga Gospel, Facebook Happy Mlinga, mimi sehemu zingine ni Happy Mlinga, Happy Mlinga, Happy Mlinga.